Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mimi Mgeni Jailani Jecha naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za mkurugenzi wa mashtaka, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Valentina Andrew Katema naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Shaheen Fauzi Mohamed naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu mhasibu mkuu wa serikali, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ni matarajio yangu kwamba nikifika ofisini, kwanza ni kuweka mikakati mbalimbali inayohusu kesi zetu za jinai, hususan katika kesi za udhalilishaji ambayo imekuwa ni kilio kikubwa na kilio cha muda mrefu. Tukumbuke tu kwamba katika kutekeleza majukumu yake, mkurugenzi wa mashtaka anapaswa kufuata katiba, sheria na miongozo mingine. Hivyo mkurugenzi wa mashtaka, kwa idhini niliyopewa na katiba ya Zanzibar, nitawatumikia wananchi wa Zanzibar kwa haki na kwa usawa na bila ya upendeleo wowote, kwa sababu mashtaka tunaangalia zaidi haki za watu. Kwa hiyo wananchi nawapa wito kwamba wawe na imani na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, na tunakuja na mikakati sasa ya kupambana na uhalifu wa aina zote ikiwemo udhalilishaji wa kijinsia. Mipango ipo kwa sababu mashtaka ni masuala ambayo ni mtambuka. Mkurugenzi wa mashtaka yeye anafanya kazi zake baada ya kukamilika kwa kazi zinazofanywa na vyombo vingine vya upelelezi. Kwa hivyo moja katika jambo la msingi ni kuweza kuhakikisha kwanza tuna mashirikiano ya karibu na vyombo vyote vya kisheria, hususan jeshi la polisi pamoja na taasisi nyingine kama vile ZAECA. Lakini pia tutaimarisha mashirikiano ya pamoja na wananchi, kwa sababu wananchi kwetu sisi ni wadau wakubwa ambao tunasema sisi tuna mbiu yetu nasema kwamba hakuna hatia bila ushahidi. Kwa hivyo na ushahidi upo kwa wananchi. Sasa ni lazima tuimarishe mipango yetu na mbinu zetu za kuwashirikisha wananchi ili kuisaidia serikali katika kupambana na uhalifu. Wasikatae wananchi kuja kutoa ushahidi ili mkurugenzi wa mashtaka aweze kufanikiwa katika kuendesha kesi zake kwa ufanisi zaidi.
Kwanza kusimamia fedha za umma, na tukizungumza kusimamia ni katika misingi ya haki, misingi ya uwajibikaji na uadilifu kwa kila kiongozi ambaye atahusika na fedha za serikali.
Kwa sababu tayari mahakama tuko katika kipindi cha kufanya maboresho. Kwa maana hiyo ni kwamba changamoto tayari tumeshazigundua, lakini hivi karibuni tumefanya ile need assessment ya mahakama kujua kwamba ni wapi ambapo tunahitaji kwenda kufanya maboresho. Kwa sasa cha msingi sasa hivi ni kwenda sasa na kuzingatia kwamba namna gani tunaweza kutatua hizi changamoto ambazo tayari zimeshaibuliwa, lakini pia nyingine tayari tulikuwa tunazijua. Kwa hiyo ni kwenda tu kusimamia na kutekeleza majukumu kwa kufata zile miongozo ambayo tayari ipo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.